Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Niko na matangazo kadhaa hapa na nitaomba tu sababu ambaye alikuwa niongee mnamuelewa hali yake pia. Kwanza nitaanza na baada ya ibada kuna meeting, tafadhali wote tuhudhurie. Tukishamaliza tafadhali naomba tu mkae kidogo. Kila mmoja wetu ajiandikishe kwa church record na apewe membership card ya church, na hii membership card tutakuwa tunapeana, inamaanisha tukikupatia membership card you are member of this church. In case kitu kifanyikie, inamaanisha tutakuwa tunakusanyika. Ni vile tu penye tuko hapa, ukituondokea useme mko na msiba mahali fulani, itabidi tumeingia hapo. Sasa tutakuwa tunafanyaje? Tutakuwa tunafanya hivi, kwa kila mwezi utakuwa unatoa tu shilingi 150 na hii inabaki kwa treasurer. So kukiwa na jambo hatuanzi michango tena, tunatoa tu hiyo 150 yenye tumetoa. Tukiwa tuko watu wengi, ni vile wengine hawako hapo. Kama tuko niseme approximately 20, inamaanisha kwa kila mwezi tutakuwa tunatoa elfu around 4500, na hiyo pesa igusi. In case tumefanyikiwa na jambo, unahitaji fare, umelemewa mahali, tunakusaidia na hapo. Uko na miradi zako ambao ulikuwa unataka kufungua kibanda, huna chochote, tunakupatia hapo 5,000 ya kuanzia kununua tomato. So hiyo ni church welfare. Unaweza kuja, hii hatukupatii na riba, tukupatie kama ni shilingi 3,000, uende ufungulie vitu ambavyo unataka kufanya. Kisha in case kuna anything inakufanyikia, inamaanisha wewe ni mwenzetu hapa. Sasa tutajua aje? Utakuwa unapewa just a card ambao utakuwa unaandika hapo contribution yako ya mwezi. Tutaprint hizo kadi, haziko tayari, lakini ni mradi ambao tunafanya. At the end of this week utakuwa umepewa. Alafu Jumamosi kuanzia saa 9, tulisema saa 9 ama jioni, ni saa 10. Tulibadilisha muda ambao tutakuwa na ibada kwangu kwa shule, nakaa ndani ya shule ambao ni Kitengela International. Wale ambao wanajua Kitengela International Acacia, tulikuwa tunapiga hesabu maanake ni mbali, tunaweza kusanyika tu hapa stage, tunachukua tuktuk, maanake ukichukua tuktuk mpaka kwangu ni 50 bob per person. So tuktuk moja ambayo itakuwa inabeba karibu niseme watu watano itakuwa ni afadhali. So Jumamosi tutakutana kwangu. Hii Jumamosi inakuja. So tafadhali jitahidi tukutane sote. Tulionelea Jumamosi manake tukisema ni Tuesday wengi wetu ni wanabiashara, wengine ni wa tumeajiriwa. Sasa nikikwambia 4 saa 10 ukiwa kwangu na kwako kazini unatoka saa 1 haiwezekani. Lakini Jumamosi at least ina make sense. Tukitoka huko tunapika, kama ni tunakuja direct, kama ni kesha tunakuja tu kesha, ama uende ukule kwanza nyumbani alafu kuja hapa tuko na kesha. Alafu mikutano ya Ijumaa inaendelea na I think Friday tulikuwa hapa. Jitahidi pia kukuja usikize pia Mungu ananena nini kuhusu maisha yako. Kutakuwa na kesha Friday, karibuni wote. Alafu kuna wito tu sote ambao tuko hapa tukuwe wainjilisti wa neno la Mungu, muhubirie watu huko nje pia watujue. Kuna wenye ametuletea wageni, tunashukuru, ambao wengine hata sijawajua. Huyu ninja nimemuona jana. Tumekutana pale stage tukipiga mahesabu, hata anijui, anashangaa huyu jamaa anatoka wapi. So mhubiri huko nje neno. Tunaishi kwa ploti na watu, unaongelesha tu wao pia wakuje wasikie nini iko huko. Hii kanisa tumeanzisha ni haijakaa, but nakwambia hii kanisa inaenda kuwa kubwa. Kama unapiga mahesabu ya kwenda kwa Ezekiel, stopisha hiyo mpango. Manake hapa tutajenga, si hapa tu tumeanza, hapa ni kuanza tu. Miradi itakuwa mingi na ujitokeze. Manake ukisema siwezi vile pastor amesema, hauwezi. Ukisema sitaweza kutoa hiki, hautaweza. Kwa hivyo naomba tu, tulikuwa na mradi ambao tulikuwa na tumekaa last, tukakaa tukapiga mahesabu ya kwanza. Tulianzisha hii kanisa haijakaa hata mwezi mbili. Hatuna kiti, hizi vitu tumekalia ni zile tumekodisha. Ukiangalia mahali hapa ni shule ambayo tumekodisha tu. Rent ambayo inakuja ni 7,000 7,500. So kwa hivyo kila mwezi kuna pesa ambayo tunafaa tulipie rent. Si pesa ya pasta kwenda kukula, hapana.
Tunahitaji hapa mahali tupamiliki ambapo tukue tunajua kila mwezi hakuna jamaa atafika mahali aseme bila Mungu nipatia rent ya last, mtafute mahali pa kuabudia. So tuko na rent ambayo 7500 hata tuko tumefactor. Alafu tukapiga vile vitu ambavyo tunataka, vyombo za kutumia, tunahitaji speakers, tunahitaji keyboard, tunahitaji, ilikuwa ni vitu vingi. So tukasema tukiweka pamoja itakuwa ni mzigo. So tukasema kwa kila mwezi tutakuwa tunafanya kimoja kimoja. Hii mwezi tukasema tuta by tarehe 11 ambayo ilikuwa leo tarehe 10 tukusanyika, alafu ile ambao kuna wale ambao walijitokeza wakasema mimi nitatoa 2000, mimi nitatoa viti vitatu, mimi nitatoa kiti kimoja, nitafanyikiwa 1000 at the end of the month. So budget ambayo tulipiga tu ya viti, tulisahau kuweka ndani rent. So pesa ambazo tutazitoa, tutatoa ndani rent, pesa inabaki juu nitawaambia tumesanya kama hata kama ni 30,000 nitawaambia hii ndio tulitoa rent. Tukaangalia zile emergencies za hapa ndani, tuko na wageni wamekuja, hata maji hatuna hata ya kuwapea. So tukasema kwa hiyo hela tutatoa kidogo ambao tutakuwa hata na soda, tukuwe na maji ambao mtu akikuja at least hizo vitu zinakuwa hapa. So kwa ile hela ambayo utatoa, part itakuwa ya rent, part tutatoa kidogo tu kusimamia hizi vitu za emergencies. Kwa mfano kuna mgeni amekuja anataka kuona pasa, utakaa hapa mpaka saa 11 hata kuna kakeki. Keki tu ni 30 bob peke yake. Ya, afadhali kujitoa zile maibu kidogo kidogo. Ukitaka kuweka wakfu watoto wako ujiandikishe kwa secretary. Ibada ya wakfu tunasema ni so utajiandikisha kama unataka kuweka wakfu watoto wako. Kama uko na watoto na wajekewa wakfu, please jiandikishe. Utaandika hapa hapa kwa hii kitabu. Then mwongozo wa ibada, the first Sunday, ibada ya fungu la 10 ambayo itakuwanga ni the first Sunday of every month, fungu la 10. So next month the first Sunday ni kutoa fungu la 10. Alafu kuna second Sunday itakuwa ni ibada ya Apostle, atatupatia mwongozo wake. Third Sunday itakuwa ni ibada ya youth. Then the fourth Sunday of every month itakuwa ni ibada ya wamama kila mwezi. So hiyo ndio itakuwa mpangilio. Although vitu zinaenda zikibadilika pia. Kama kuna chochote tunaweza insert katikati tutakuwa tunaweka ndani, tunajua kunaendaje. So kwangu tu ni kuwaomba. Tulikusanyika hapa ilikuwa ni mwezi jana, tukasema by tarehe 11 kuna wale ambao walicommit, niko na records. Kuna wale ambao walicommit. I think mimi nilicommit nitatoa, na iko wapi? Hii wewe ndio uliandika ama mimi ndio niliandika? Nilicommit nitatoa 6,000, sio? Yeah, 6,000 zangu ziko hapa. Treasurer. Tulikuwa na wengine ambao walicommit. Kuna wale ambao walicommit. Nimesema hizi hela tunatoa hapa ndani tutalipia hii rent. Pesa ambayo inabaki yote tuta communicate ni pesa fulani tununue viti. Na kuna mwenye alikuwa ametuambia atatusaidia kupata viti.
Bwana asifiwe.
Amen.
John Cena ametoa 4,000.
Josina alitoa 4,000.
Kwa simu.
Aha.
Jacqueline ametoa,
Kidogo tu pole pole. So utaandika tu Wycliffe 6,000.
John Cena ametoa 4,000.
John Cena 4,000. Hiyo ndio alikuwa amecommit. Pigia makofi. Jacqueline?
Jacqueline 2000.
Jacqueline 2000. Aliandika atatoa 2,000. Pigie makofi. Na mwingine?
Mimi.
Nani? Nelly. Ni Nelly Vusha. Ama Vukisha?
Rusha.
Vusha. Ah, okay.
Nne.
Nelly Vusha alicommit atatoa 4,000. Amejitahidi. Ulisema ukisema huwezi hauwezi. Yeah. Mimi nilikuwa napiga mahesabu jana, naangalia nikasema wacha nisitue John Cena hata kama tutapelekana hii mwezi nione tutafikishana wapi, lakini Mungu ni mwema. Vilitendeka na nikasema hiyo pesa nitatoa hata kama nitakunywa uji kwa nyumba yangu. Najua Mungu atanitendea, sitalala njaa.
Kuna mwenye alijiunga mmoja tu kwa members anaitwa Rose, alitoa 800.
Rose ametoa 800. Asante.
Nao tu.
Haya. Sasa
Na Lea ametoa 2,000, so.
Naona nakuangalia kweli kwa ukali. Sasa kuna ile imetolewa cash, kuna ile imetumwa kwa simu, utafanya kuangalia. Sasa niko na wale ambao walikuwa wamesema, tuko na Wycliffe alisema atatoa 6,000.
Roda ameahidi kutoa 500 Wednesday.
Roda. Haya, asante. Asante. Hata haikuwa kwa list.
Ya kwa list.
Haya, utaandika tu Roda 500 Wednesday.
Pledge.
Irene anatuma 600.
Thank you. Asante. Asante. So utaandika Irene 600.
Ametoa cash.
Hiyo hata tuma.
Account.
Just utaandika tu hapo tu send.
Andika tu huko.
Wacha nimalizie kwanza ndio nifungue kwa kila mtu, kwa wale ambao wanataka kutusindikiza. Nilikuwa na Joan alikuwa ameahidi 1,000. Nilikuwa na Rose alikuwa ameahidi 1,000, ametoa shilingi 800. Nilikuwa na Damaris alikuwa ameahidi shilingi 2,000.
Rose, huyu Rose ni mwingine.
Rose. Oh, ni yule.
Huyu ni Rose, Madam Rose.
Oh, ni Madam Rose.
Lakini huyu Rose ni yule Rose mwenye alikuja hapa, my prayer partner, si ndio?
Yule bouncer.
Rose ni mgeni.
Yule.
Mgeni?
Hapana, huyu ni mgeni tu.
Hapana, sio huyo.
Si yule ninja najua.
Eh, si yule ninja unajua.
Okay. Aya, Max ako wapi?
Ndio nimetoka kumpigia, amesema yuko karibu.
Hayuko karibu. Okay. Max alicommit atatoa shilingi 2,000. Naomba tafadhali mwenye anaweza utanisaidia kufikia Max. Utanisaidia kufikia Damaris, Max. Alafu Rose mwenye tulikuwa tunasema ni yule mgeni.
Ah, Madam Rose.
Madam Rose.
Huyu
Oh, yule I think ndio msema ndio alikuwa naye.
wale wachoka.
Ah. Yule wachoka.
Eh,
Haya, sawa, utanisaidia kufikia Rose 1000.
Pesa yangu naandika hapa kwa pledge.
Joan si ametoa.
John.
So utanisaidia kufikia Joan pia 1000.
Treasurer amesema akana pledge yake.
Haya.
Unasema
Yangu nitaweka hapa 2000.
Haya, sawa.
mwanzo tangaza tuipigie mkono.
Nitaweka kwa cash.
Haya. Treasurer hakukuwa amecommit pesa, anasema atatoa 2,000. Simpigie makofi tafadhali. Haya, sasa hapa before tufunge hiki nilikuwa nataka kumalizia tu kabisa. Wapendwa, kama umetutembelea leo utaondoka, ama umetutembelea utakaa na sisi. Mwanzo tungependa kwanza kukujua. Alafu kwa hii mchango wa viti tungependa tu ila ambao utatupatia tutashukuru, kama ni 2,000, ni 1,000. Maana nimekuambia hapa tumerent, hatuko hapa kuishi. Lea alikuwa ananiambia jana ati tukinunua kiti hii size itabana hapa. Nikamwambia hii ni kibanda ya tomato. Unajua ukitaka kufungua hoteli kwanza unaanzia mahali. Sasa hii ni kibanda. Maana mahesabu yangu ni hii kitu naongelea ni kitu kubwa.
Mega Church.
Sasa hapa penye tumeanzia na tukikuwa na maono kila kitu itafanyika. Kwa mfano nilikuwa nafikiria tu na jana nikakuwa na share information na pastor. Nikasema hizi vitu zote ni vingi ambazo zitatuweka pressure. Ambapo nikikwambia next week toa 2,000 Johnny, umetoa shilingi 4,000, utasema ai, nitatoa wapi pesa? Mwanzo umejifunga sawa, lakini hata pia ukiangalia uwezo wako, hiyo pesa itakuwa ni mzigo zaidi yako. So nikasema tunaweza sanya hizi vitu zote, tutakuwa na kamati, tutaongea, tunaweza sanya hizi vitu zote tunahitaji. Kama the main thing here is actually church instrument. Tunahitaji speaker, tunahitaji microphone, tunahitaji kudecorate hii kanisa, na sitaki kanisa kudecorate, nataka kupanua hii kitu ifike huko. So nilikuwa napiga mahesabu hivi, kama tunaweza jipea hata miezi mitatu, alafu tukundie kadi ambao unaweza saidia tu kuchangisha kutoka kwa marafiki zako. Nasema wewe peke yako nikisema unitolee 10,000 itakuwa ni ngumu. Lakini kupatia kama miezi mitatu, miezi minne, nikwambie by July utuchangishie, utuambie ile pesa unaweza changisha kutoka kwa marafiki yako. Kama mimi nitasema naweza changisha 10,000, kuna yule mwingine atasema naweza changisha 20,000, naweza changisha shilingi 3,000. Kuna mwingine atakwambia kwa hii marafiki zangu wenye niko nao kwa plot naweza changisha tu 500 ama 2,000. So tuna work na budget. Kuna yule mwenye atacommit by August nitachangisha. Nitachangisha alafu nisindikize pesa zangu, nafaa nikuwe na kitu kama 10,000. Itakuwa ni afadhali ambapo tuna work na mega project yenye tukifanya once inatusolvia hizi vitu zote. Kama ni speaker tushapata. Kama saa hii tulijikaza tukasema tu ile ambayo unaweza. Mwingine akasema 6,000, 2,000. Vitu zinaenda kupatikana, tunaenda kulipa rent ndani. So nilikuwa na tutaongea alafu tungoje pia maoni zenu because sote ni kimoja. Tuseme kama nilikuwa napiga hesabu ya July, so that tupeane hii March, April, May, June and the end of July tukue na at least hizi vitu ndogo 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 tumesolve. Na hizo ni vitu za kanisa. Ni contribution unatoa kwa kanisa, hatutolei mchungaji. Tukakuwa tumepiga mahesabu pia tukasema tutakaa pia na kamati tuangalie kama tunaweza andaa crusade.
Manake shida yetu ni instrument hatuna, hata wenye wanatusikiza ni hapa tu. So huku nje, unless umesikia kwa jirani ama kwa fulani nini inaendelea hapo, ndiye atauliza ajue kuna kanisa hapa. So the main major issue here ni instrument ambazo za China hatuna kabisa. Tulikuwa tunakodisha, mara ziko faulty. Unajua za kukodisha unaweza amka asubuhi uambiwe speaker iko na shida. So kama speaker iko na shida hutakuwa nayo. Ndio maana hatuna speaker hapa sasa hivi. Hatuna microphone hapa. Lakini huwa tunakodisha. Alafu kwa hizo vitu za kukodisha pia tukasema tusimamishe. So tujipee muda ambao tunaweza sema hata miezi 3 ama miezi 4. Mimi naweza changisha hata kama ni 10,000, wewe unaweza changisha ngapi? Wewe unaweza changisha ngapi? By the end of July tunaweza unda nini? So tukue na zile vitu tulikuwa tunapiga zote lea. Tuna approximate ni pesa ngapi, alafu kila mtu ashike kidogo kidogo. So that tusikuwe na hii pressure kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi. Alafu hiyo tukasema tutaiweka kama sasa ni church harambee yetu tu ambao unaweza saidia mtu akusaidia kufanya contribution. Alafu ingine ambao sindaona imerekodiwa hapa, kuna ile ambayo tumesema ukiangalia vizuri kila mwezi tunahitaji hapa 7000. Tunahitaji zile vitu kidogo kidogo kama maji ya kunywa, drinks, kuna mgeni amekuja hata toka tu akienda. So tukasema vile tuko hivi, tuko hapa, wengine hawako hapa. Ni nini unaweza tolea kanisa? Achana na sadaka, achana na sacrifice, achana na offering. Hizo ni maagano yako na Mungu, unamtolea Mungu, unampenda Mungu. Ni nini unaweza tolea for the church development? Kama mimi nitajicommit, nitatoa kiwango fulani for the church. Tunajua rent is sorted. Kama nitajicommit nimetoa kitu fulani at the end of the month, because wengi hapa tumeajiriwa, wengine pia ni wanabiashara. Unaweza sema tu hata nitatoa shilingi 200 kwa wiki, hiyo ni yako, but tunaitaka at the end of the month because tutaki kupea pressure. Tukikuja hapa Jumapili tunakuitisha pesa fulani, hapana. Vile tumefanya hivi, nikasema at the end of the month nijikaze tu nijifinye, nitakuwa nimepata 6,000. Wewe inategemea na kiwango chako pia. So ma harambee huko tujipatie muda kama towards the end of July. Mtu akisema by the end of July unaweza contribute kwa wenzako, kama ni hata ni tunakuundia kadi kabisa, unapea mwenye atakupea 200, mwenye atakupea 100, mwenye atakupatia 500, chochote. Tuko na marafiki, mimi siko peke yangu. Kwa ufupi, mimi ukiniambia nitoe 7,000 ni ngumu, lakini nikitoka hapa nitapata 2,000. Kuna wenzangu wenye kunisaidia na 200, 1,000, 2,000. So itakuwa ni afadhali. Ama unapata marafiki pia wana commit, wanakuambia by July nitakutolea 500, nitakupatia shilingi 300, na unafuatilia. Unajua unapata na budget gani. So naomba tu viongozi tuwe pamoja, na ndio tusonge, lazima tukue na maono. Vile tulisema tunahitaji viti kidogo ambao tulikuwa ni mwanzo, angalau tunaona kuna tofauti na tunaona tutapata viti ambao next ukikuja hapa kuna kitu tutakodisha hapa. Hata kama ni tunaanza na 15, wenye tuko hapa inamaanisha hatukodishi kitu chochote. So tutafanya hii along the week, tuta communicate kila kitu, pesa ilitoka ni pesa fulani, like that. So kwa leo I think na open floor, wale ambao kucommit chochote unaweza pledge tu ile ambao unaweza toa kwa, I think kwa treasurer, na wapatia tu dakika 5. Kama utatupatia 500 na huna sahi, utuambie utatusaidia nayo lini, tujue pia hiyo ni budget. Hiyo ni mchango towards the viti. Alafu kwa monthly contribution tuko na we have roughly tulikuwa napiga budget roughly ya 20,000 ya rent, na tubaki at least na small amount ya kanisa ambayo tunaweza nunulia kitu chochote ambacho hatuna, kama ni kiti, kama nini, ama wewe mwenyewe umefanyikiwa na jambo, tunatoa hiyo 10,000 yote tunakupatia, enda nyumbani wewe mwenyewe utajipanga vile utarejeshea kanisa. Lakini hatupatii na riba, ati tunakupatia uregesha na 20%, sijui 30%, hapana. Kupatia 10,000, enda fika Makueni, enda kama ni shughuli ulikuwa umeendea, ukirudi kumbuka ni mkopo umechukua kwa kanisa, hatutaki riba, ile ambayo umechukua tu utaregesha. I think that way itakuwa ni better. Kadi itatusaidia kukumonitor. Kama umekosa kanisa tutakupigia simu. Ikifika Saturday mimi nitakuwa nakutumia text. Kama kulikuwa na information iko kanisa, ukiacha namba hapa nitakuwa nakwambia kuna shughuli inaendelea kanisa. Kama hii yenye tumesema sijui ibada ya nini, nitakuwa nakukumbusha kila Saturday, nawakumbusha ibada inakuja ni lini, inaanza saa ngapi, inaisha saa ngapi. I think kama kuna mwingine tuongezee. So for now ni nawapatia 5 minutes. Kama huku umeandikisha hapa na kuna mchango umebeba, unaweza peana. Kama hujabeba na unaweza tusaidia hata kununua kiti, unaweza andikisha tu. Kila mmoja naomba. Kama hujabeba unaweza andikisha hata kama ni 700, hata kama ni 2,000, andikisha tu. Alafu tuambie utatupea by when, tusaidiane pia. So 5 minutes tafadhali. Nikiconsult kitu hapa. Ndija wewe kuma nini? Ulikuwa umeandikisha. So uko na jambo? Ah, njoo.
Asifiwe.
Alikuja hapa. Kuna mambo